Tumepotezana kwa kule Bagamoyo nilikuwa naishi na yule Faza Bayo.
Ndugu yako mwingine unayemkumbuka?
Msafiri anaitwa.
Upande wa heka heka, jana tulipata ugeni hapa, sijui tena Husna muda huo ulikuwa wapi, lakini jana kulikuwa kuna ugeni mwingi tu. Watu jana walikuwa wengi ambao walikuwa wamekuja Jumatatu ya jana, akiwepo dada mmoja ambaye yeye alikuja ameongozana na mdada mwingine na akasema nimemleta huyu ili mnisaidie. Huyo dada alikuja naye, nimemleta huyu ili mnisaidie ndugu zake waweze kusikia ama waweze kujua ndugu yao alipo waweze kumfuata. Akasema inawezekana kabisa kuna watu pengine wanamtafuta ndugu yao huyu lakini hawajui yuko wapi.
Yaani wao wameokota mtu.
Na hakuna mtu ambaye hana mwenyewe, hakuna mtu ambaye hana mtu, kila mtu ana mwenyewe kwenye hii dunia, hata kama watakuwa wachache, lakini anakuwa na mwenyewe. Basi tu mitihani ndio ambayo inakuwa inapelekea matatizo ya hapa na pale. Na huyu dada inasemekana alikutwa akiwa katika hali mbaya kwenye kituo cha MWENDOKASI, hivi vituo vipya vinavyojengwa Mbagala huku. Ehe, anaishi hapo, anaambiwa jua lake, mvua yake, analala hapo, anamka hapo, kula, yani hivyo yuko kwenye mazingira hayo. Sasa huyu dada yeye anapika chakula, ni mama NTILIE. Kwa hiyo akawa akipika chakula hivi anamuita njoo ule, anaenda pale anakula, asubuhi anampa chakula, mchana anampa chakula. Sasa imeenda hivyo hivyo, mwisho unajua tena watu binadamu wahuni wa hapa na pale wakawa vile wanaanza kumsumbua. So unajua akishaona mtu yupo hapo anaanza kuleta zao za kuleta. Kwa hiyo yule dada akawa ameamua kumchukua huyu mama na kwenda naye nyumbani kwake. Lakini wakati anaenda naye nyumbani kwake yule alikuwa hakumbuki chochote. Hata akiulizwa unaitwa nani hajui, hasemi, umetokea wapi hazungumzi. Yani ilikuwa hivyo yani Mpaka kampa jina akawa anamuita Mariam.
Tafrani.
Ili mradi tu yani apate kumuita, maana kutokana mtu hata jina hana. Kwa akawa amemuita Mariam mpaka akamchukua akampeleka hospitali ya Temeke. Kufika hospitali ya Temeke, madaktari walipomwangalia tu akasema huyu atakuwa lazima ana changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo akawa hajazungumza chochote, na ameenda pale hospitali kaandikwa jina la Mariam na ubini katumiwa huyo dada aliyomuokota.
Na hadi hapo hajazungumza bado.
Walimwambia lazima tupate majina mawili. Kwa hiyo akatumia ubini wa yule dada aliyomuokota ndo akampa jina la kwake. Kama wewe ukutane na mtu umuite sijui nani nani Mwemba, umpe ubini wako. Kwa hiyo akawa yuko naye. Sasa alipofika kule kweli, baada ya kupatiwa matibabu bwana ya changamoto za afya ya akili, kidogo ndio kumbukumbu zinamrudia. Ndio katika kuulizwa wewe unaitwa nani? Ndo akasema mimi naitwa Maimuna. Yani kidogo unatokea wapi Bagamoyo? Yani ile zinarudi, lakini unajua bado hazijachanganya vizuri.
Ingia toka.
Umeelewa? Sasa msikilize huyu dada ambaye ndo amekutana naye ndo akaamua amlete hapa. Alipomwona tu ameanza kunani akasema ngoja nimlete hapo. Labda pengine anatafutwa na ndugu zake, huwezi jua. Msikilize sasa huyu.
Ya Mungu Mungu.
Mimi naitwa Nasra Rehman Mzungu, nimemchukua mdada Sabasaba kwa Mpili Mbagala. Nilimkuta hapo kwenye MWENDOKASI, nikamchukua kwenye hoteli yangu, nikawa nampa chakula asubuhi, mchana, jioni. Mwisho nikaona ni bora nimchukue kabisa nikae naye nyumbani. Kwa sasa hivi niko naye nyumbani. Ninachohitaji ni msaada, kutafuta ndugu zake wako wapi, wanaishi wapi, ili tuweze kuwasaidia afike nyumbani kwao. Ndio msaada wangu.
Katika maelezo yake mkizungumza naye anakuambia yeye ni nani, anatokea wapi?
Anasema jina lake Maimuna, anatokea Bagamoyo, lakini haelewi kujielezea kijiji gani, ni maeneo gani, na mimi sina uzoefu wa Bagamoyo.
Ukimwambia umekuja kufanya nini huku Mbagala anasemaje?
Hana kumbukumbu. Kafikaje Mbagala, kaja kufanya nini? Anasema tu ana nyumba zake Mbagala, lakini nyumba zake ni zile sehemu alizokuwa analala nje, ndio anasema nyumba zake. Kwa hiyo hana kumbukumbu ya jina lake, hana kumbukumbu kwao ni wapi, hajui watoto wake wako wapi, familia yake iko wapi, lakini ukimhoji sana anasema kakaa sana Kibiti, Jaribu, mpakani, lakini mimi sijawahi kufika. Sasa nashindwa kumsaidia.
Na tangu uko naye ni muda gani?
Tangu niko naye sasa hivi nafika wiki 3 mpaka mwezi mzima umeshafika. Nilienda sika za mitaa nikaripoti, nilienda polisi nikatoa ripoti, nikaona mkuu wa kituo akaniambia kaa naye, tukimhitaji tutakupigia simu uje naye akitokea ndugu zake. Sasa siku zinazidi kwenda, anahitaji nguo, anahitaji mavazi, anahitaji chakula, na mimi na majukumu yangu mengine binafsi nashindwa kumhudumia vitu vyote.
Dada anaendelea kuelezea mazingira ambayo ndio walikuwa wanamkuta nayo.
Alikuwa hana nguo na nguo moja, sababu tumemkuta pale ananyeshewa na mvua, jua lake, mvua yake, analala hapo hapo, anaamka hapo hapo, hajui pa kwenda, hajui afanye nini. Kwa hivyo tukaanza kumsaidia.
Hospitali mlimpeleka kwa nini?
Tulimpeleka hospitali kutaka kujua ana changamoto gani. Kwa hiyo nilipompeleka hospitali wakasema huyu ana changamoto ndogo, sio kama wenzake wanakuja hapa. Kwa hiyo acha tumwanzishe dozi ya vidonge na tunamchoma sindano. Kwa hiyo tukaanzishwa dozi ya asubuhi anakula kidonge kimoja, jioni anakula vidonge viwili, wanamchoma na sindano za kurudisha kumbukumbu ili aweze kukumbuka wapi katoka, wapi anaishi na familia yake iko wapi.
Habishi wala
Habishi, anakula vizuri tu, ukimpa anakula. Na sasa hivi anaweza kuosha vyombo, anaweza kuongea na watu vizuri tofauti na mwanzo tulivyomchukua.
Mwanzo alikuwa haongei.
Mwanzo alikuwa haongei, hajitambui. Sasa hivi anajitambua, anaingia kwenye mambo yetu ya kiutu uzima, anaweza kujihifadhi, anaweza kuoga, anapiga mswaki, anafua nguo zake.
Mwanzo alikuwa hawezi.
Mwanzo alikuwa hawezi. Mwanzo alikuwa mfikirie kula, mfikirie kila kitu. Sasa hivi anaweza kila kitu. Ila hajaweza kupata kumbukumbu katokea wapi, watu wake wako wapi, familia yake iko wapi. Kwa hivyo changamoto naipata mimi kumsaidia nguo, kumnunulia nguo za ndani, ni hakikisha amekula, akihitaji sabuni, vitu vidogo vidogo inabidi nisimame. Sasa mimi bado na changamoto za maisha.
Na ukiongea naye, yani kujaribu kumuongea naye wewe kwenu, yani wakati mwingine kama hivi ametulia, ukijaribu
Anakuelezea anatoka Bagamoyo, nilipata changamoto, si mtu akanichoma sindano ya kichwa, sijui nikapata, sina kumbukumbu nimefikaje huku. Kwa hiyo hata huelewi ile hadithi imekuwaje. Hata umsikize mwenyewe atakuhadisia, umueleze nani akuelekeze katokaje Bagamoyo kafikaje Dar es Salaam.
Lakini pia jambo jingine ubibi anavyodai kilichomtoa Bagamoyo kuja huku, alienda kwanza kwenye nyumba ya watu Mbagala huko Sabasaba. Alipofika pale akasema pale ni nyumbani kwake, watu wampishe. Wenyewe wakamfukuza kwamba nimekuja kwenye nyumba yangu, kwenye nyumba ya watu kaenda. Anasema ni kwake. Kwa hiyo na mimi nimezungumza naye japo kiukweli baadaye nilikuwa naona kama anachanganya habari.
Maimuna.
Maimuna nani?
Ongeza sauti.
Maimuna Rajabu Mrisho.
Maimuna Rajabu Mrisho. Maimuna kwenu wapi?
Mimi pale nilipokuja nilipata mawazo ya kuja kwenye nyumba yangu.
Nyumba yako iko wapi?
Nyumba yangu pale kwenye kituo cha mabasi ipo upande huu, nyingine ipo wanauzaga uzaga duka la madawa. Sasa ndo nimekumbuka nyumba hiyo baada ya kukaa sana huku Bagamoyo. Sasa Bagamoyo nimekaa, nimeamua sasa niende huku kwenye nyumba yangu ya huku niishi huku sasa. Ila ndani ya nyumba kuna watu wengine baada ya kwenda pale walinitoa nje na kuniambia nisikanyage pale. Ndio maana sasa nikawa nalala pale kwenye kituo ili nisiende, kwa sababu sasa sina pa kukaa, na pale nilipokuja nyumbani kwangu ndo kama hivyo, ndio maana nikawa nipo kwenye kituo cha mabasi. Ndio hivyo, na changamoto nyingine za mawazo tu.
Mawazo. Ile nyumba uliipata wapi? Ulijenga, ulinunua?
Nyumba pale tulijenga pale
Mwaka gani?
Muda sana.
Muda.
Maana hata nilipoondoka pale na kuwasi kuja pale ni muda sana. Sasa ndo nimekuja huku ndo nani pale palikuwepo zile nyumba za pale ziliongozana kama tatu. Yaani nyumba ya mwisho kwa wanapoweka weka kokoto ndio yote ilikuwepo fensi moja tu ya nyumba ile ile moja. Ila sasa mimi mawazo yangu nikaona labda wakiniona na kujua, kwa sababu labda watakuwa wanatambua ambao walikuwepo hapo, maana sijakaribu maalum walikuwepo pale nani na nani, ila kuna mkaka mmoja anakaa pale dereva boda boda.
Mimi nilikuwa najaribu kuzungumza naye ili niweze kuona kama kuna nani chochote, yani kuna jambo lolote ambalo tutalipata, na nikamuuliza una watoto? Akanambia ndio. Nikamuuliza mtoto wako anaitwa nani?
Kwenye ilopita nimepata Maimuna Rajabu Mrisho.
La kwake. Lakini anasema ana watoto.
Na mwanangu naye mdogo mdogo anaitwa Munila, na yeye ambaye huyo Sofia naona kama ndo huko atakuwa naye, ila sina ratiba maalumu, sielewi kutokana na nilivyotoka nilipokuja huku.
Una watoto wangapi?
Watoto wengine sikumbuki sasa, maanake mida Nao Wanafika hata 5 6 hata zaidi ya hapo.
Lakini watoto unao? Wangapi?
Kwa sababu nilikuwa nazaaga mapacha mapacha.
Watoto wako.
Ila huyo Munila mdogo mdogo ndo nakaaga naye.
Ana miaka mingapi Munira?
Munila ana miaka kama miaka 5 au 6 anaweza kawa tayari. Mdogo mdogo kiasi kimo kama hivi, kusoma darasa kama la kwanza hata la pili anaweza kawa anaingia sasa.
Mume wako yuko wapi?
Tumepotezana kwa kule Bagamoyo nilikuwa naishi na yule Fazabayo.
Ndugu yako mwingine unayemkumbuka?
Msafiri anaitwa, ila sijui yuko wapi hadi sasa.
Sasa Maimuna, unataka kurudi nyumbani kwa mwanao Munira?
Mimi nataka kwenye nyumba yangu ile pale ndo niishi. Najua hata familia yangu yote itakuja pale, maana hata hiyo familia naona inakuja ile ratiba pale itakuwa wanatembea tu, kwa sababu wanajua pale ndo kwa mama yao. Maana nyumba hiyo hapo ninasema nataka niishi, wao watoto ambao walishakuwa wakubwa wanajua pale ndo kwa mama yetu, hata wakitembea tu wakitaka mama wanakuwa wanakuja hapo.
Sasa hata wanao mmoja, mwanao mmoja anaitwa Munira, mwanao mwingine anaitwa nani?
Mwanangu mwingine anaitwa Isa, kuna mwanangu mwingine anaitwa Diamond na Mustafa, wote wanangu.
Mwingine?
Munira ndo tumemshika sana huyo. Mtoto wake mdogo kabisa Munira.
Wa miaka 5.
Ehe, na ndugu yake pia anaitwa Msafiri.
Ana mwingine anaitwa Isa Msafiri, mwingine kasema Sofia. Kuna nani mara kwanza ananiambia anahisi mwanae huyo Munira atakuwa yuko na Sofia lakini hajui wako wapi.
Okay. Lakini Munira hapo ndo yuko naye sana kichwani.
Ehe. Mwenye miaka 5 huyo mdogo. Sasa alikuwa na
Na umri nao pia hatujui. Kwa sababu kwa maelezo yake anasema pengine atakuwa la kwanza, pengine atakuwa la ngapi.
la pili, watoto wanao wengi, inawezekana watano hata 6 au zaidi.
Ehe. Ila Munira ndo ameenda straight. Munira na ndugu yako nani akasema Msafiri. Hapo kuzunguka.
Sasa alikuwa na mizigo wakati wamemkuta nayo, tukamwambia na ile mizigo mlikuwa mmebeba nini mle ndani? Sasa hapa ndo nikasema du.
Unasema ile mizigo yako uliokuwa nayo ile machupa machupa yana nini?
Tunatoa kwenye kompyuta, lakini kuna maelezo pia yanatajwa na kuandika, yanatafutwaga kwa ajili ya nchi hii.
Hizo chupa ndo zinakaa kwenye kompyuta.
Sio chupa tu. Zile tunasemaga mafundisho ya nani, ya hizi champagne.
Chupa za champagne.
Yaani mafundisho kwenye champagne, mafundisho ya champagne ndio hizo chupa zipo. Maana tukishaandika maelezo yake zinachukuliwa na champagne na watu wanaendelea kufanya ratiba zao kama ipasavyo, hadi kuna sare za vikoi na mambo mengine. Sasa kwa sababu wale wanaona kama madude yetu ya ovyo, yote yanatolewa kwenye kompyuta tu. Hata zile nyaraka tunazitoa kwenye kompyuta, labda shirika fulani, kitu fulani, zote zinawajibika tu kama ipasavyo. Watoto wengine huko kuna masista wanafundisha watoto ile kipaimara, wanasoma kipaimara na kujua umuhimu wa kipaimara kutumia nyaraka hizo. Manake zile hadi masista nawapa na watu wengine. Wasizitupe wanapoziona, ili kwa sababu zile zinafanya kazi kwenye kompyuta kuzitoa. Baada nikishazitoa na kuwepo na zile nyaraka tu yale mapepa, basi vile vitakuwa na kazi nyingine.
Ni kweli kama ulivyosema Gea akachanganya habari. Akachanganya habari, lakini yote haya maelezo yamsaidie ndugu ambaye anamsikiliza kuconnect dots, kwa sababu katika alivyovizungumza lazima kuna vitu ambavyo vipo kwenye mzunguko wake wa maisha.
Kachanganya habari kweli kweli. Ehe, pengine wanamtafuta, ehe. Vina vya ukweli, yani vitakuwa yeye, yani ndugu, ehe.
Ehe. Kakusanya vitu vingi hapo, najua.
Sana.
Kasema kompyuta hapo, kasema watoto mafundisho kule, kasema yani vitu katika hayo kuna ambayo kweli amekuwa akiyaisha au alikuwa akiyafanya.
Itakuwa.
Kwa hiyo itawasaidia sana ndugu kuunganisha unganisha hapo na kuweza kutoka na kitu kimoja.
Kabisa. Mwenyewe anasema huko ndo alivyochanganya.
Huko kwenye kumalizia huko ndio.
Ila anasema yeye Mdengereko, ila alikuwa anaishi Bagamoyo. Maana pia nimuuliza wazazi wako wako wapi, akasema wako Kilwa. Anasema wako Kilwa, mama yake yuko huko, babake sio anaitwa Hasani. Kuna maelezo mengine ya pembeni pembeni ambayo nilikuwa nimezungumza naye. Lakini kikubwa ndio hicho, mwanae anaitwa Munira, kaka yake anaitwa Msafiri,
Kaka yake Msafiri na yeye ni Maimuna Rajabu nani sijui.
Mrisho. Kwa hiyo pengine pengine kuna watu wanamtafuta mtu wao, basi yupo kwenye mikono salama kabisa.
Hivyo ndo vitu vitatu vikubwa.
Ana changamoto.
Na huyu mama anaishi naye nyumbani kwake.
Lakini ndo anataka sasa ndugu zake wamchukue.
Wajitokeze sana kwa sababu muda.
Muda japo ana arabi yake na polisi wamemwambia wewe endelea kukaa naye, kama mtu atokea mtu yoyote anamtafuta ndugu yake tutakupigia simu na nini, lakini sasa
Sawa sawa. Maana sikasema kaka naye wiki 3.
anasema anaenda mwezi huu.
Mwezi ni mkubwa sana kwenye familia zetu. Watu wametafuta hapo mpaka wamemaliza kila kitu.
Inawezekana watu wanapata shida huko.
Kabisa. Kwa kama mna ndugu yenu mnamtafuta, sasa wanaanzia wapi? Au waje Clouds?
Wakija hapa na baadaye nitamposti, watu wataweza kumuona. Mwenye ndugu yake anatafuta ataweza kumuona, nitamposti Maimuna. Wakati nazungumza naye nilimpiga picha. Mtu akija tu hapa nitawapa namba ya huyu dada, huyu Nasra ambaye ndio yuko naye.
Sawa sawa.
Sasa mwenyewe ndio hivyo anakuambia maisha yake yenyewe yeye mwenyewe ni ya kuungaunga, japo mwenyewe anaishi peke yake. Kwa hiyo kamchukua kama kumsaidia, lakini ndugu zake akijitokeza itakuwa vizuri zaidi. Kama hivyo anatakiwa aende hospitali, kuna dawa, kuna sindano anachoma, kuna dawa anapewa. Kwa hiyo mtu mwenyewe anauza mama NTILIE, kwa hiyo anaona kama majukumu yatakuwa yamemzidi. Atokeze ndugu zake wasaidiane sasa. Sio kama umenielewa eh? Lakini angalau alipokunywa dawa hospitali anasema ndio unaweza kukaa naye kama hivyo ukazungumza naye.
Nimekuelewa.
Mwanzo alikuwa haongei kabisa. Alikuwa hata haelewi.
Watu wema wapo Jose Mara.
Watu wema wapo.
Bado. Na ukikutana na mtu mwema unaambiwa katika maisha yako au kwenye hii dunia basi mshikilie, maana wako wachache sana.
Bado wapo ya. Shikilie, wako wachache sana.
Ni kweli.
Walobaki wachache sana. Kwa hiyo ukikutana Mungu akikukutanisha na mtu mwema,
Wema wenye kuvumilika ndio huu hapo, Shikilie.
mshikilie.
Ni kweli kabisa.
Na thawabu yake ni kubwa Husna. Babu Ali, popote pale alipo asikilize mambo haya.
Huyu dada ana moyo wa kipekee.
Sana kabisa. Mungu atampa zaidi.
Mungu atamlipa kwa kweli. Kama hivyo anamsaidia, anampa nguo,
Na huu ni mtihani tu ambaye ameletewa ya.
anampa chakula, hamjui, hawajuani na nini na nini.
Na hii lazima atalipiwa hii.
Anampeleka hospitali.
Unaona shughuli hii?
Kwa hiyo ndio hivyo.
Ana changamoto dada, lakini amsaidie pia hospitalini.
Anaumwa of course. Hata hospitali alipofika tu wamemwona kama anaumwa na ndio maana wamempa dawa.
Ndio.
Yeah.
Na zimemsaidia kwa namna moja ama nyingine. Ndio hivyo.
Basi sawa, nafikiri Gea kuanzia hapa tegemea simu. Tegemea simu utazipokea kwa wale ambao wamepotelewa na ndugu yao, pengine wameshashukuru Mungu, maana siku nazo ni nyingi na yule ni mtu mzima.
Na usikute hata hajapotea huu mwezi ambao yuko na huyu dada. Usikute pengine ashapotea siku nyuma muda mrefu.
Ya ukuta kapotezea. Ni kweli. Basi sawa, inshallah Mungu atafanya wepesi.
Leo tena.